Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
90 zimetamatika CRDB Federation Cup mzunguko na raundi ya pili. Ninaitangaza mubashara kweli kweli na rasmi ni dabi ya Mzizima, Azam FC dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kwenye hatua ya fainali. Pole ndugu yangu.
Kwanza naweza nikasema kwanza niwapongeze wafunga madishi kwa kuonekana walikuja kweli wanautaka mchezo. Kwanza naweza nikasema sasa hivi dabi ilobakia tu mimi na Azam wafunga madishi. Hao wengine kama na kwenda kucheza na watoto wangu tu, kwa sababu 120 za kiume mimi kwanza siwezi kumlaumu mchezaji, watu wamepambana. Ukisikia nusu fainali ya kibabe, nusu fainali ngumu, nusu fainali ya kukatua nani na ya kutatua ya kuamua nani aende fainali, hatimaye imefanyika pale jijini Mwanza. Hatimaye Azam FC anakwenda kukabili na anaenda kukutana na shoga yake nani yule watoto wa Mode. Kwa hiyo niwapongeza sana wachezaji hizo walivyopambana, lakini watu wanaweza akasema kwa nini Bakari nani yule Baka kwa nini kachomesha? Ile wazungu wanapenda kuita one mistake one goal. Kwa sababu kile kichwa alirudisha nyuma ili akumwangalia golikipa amekaa engo gani kama
Lakini Kitambala naye aligusa.
sasa lakini kosa lilianzia kwa Baka, kwa sababu kile kichwa baada ya kugonga akimwangalia Diarra, akumwangalia vizuri Diarra, kwanza kumwangalia yule Kitambala yupo eneo gani, kwa sababu wakati anapiga kile kichwa hakuangalia upande wa kushoto kulikuwa kuna nani. Ndio maana alipopiga kile kichwa kurudisha kwa Diarra, kumbe Kitambala alikuwa karibu, ndio mwisho siku akaukevu ule mpira ule. Mwisho siku ule mpira umeenda wenyewe, wanasema umeenda wenyewe. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tusianze kulaumiana. Kwa hiyo mimi niwapongeza hata Azam FC. Kwanza naweza nikasema kwamba dabi sasa iliyobakia ni mimi na Azam FC, lakini Azam FC asisherekee sana, akumbuke ana kibarua kingine, ngoma iishi mpaka ishe hii. Sasa Azam FC amechagua kwenda kwenye fainali ya Federation Cup, mimi sasa nakwenda kwenye ligi ya mabingwa. Sasa hapa tunapishana kati ya kombe la shirikisho dhidi ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo atachagua mwenyewe, lakini mpira wa Azam na wafunga nani wale wa watoto wa Mode uwaga si utabiri hata siku moja. Sasa hao wataenda kuona wenyewe wauza juisi watupa, ila kwa sababu mimi nimetolewa kwanza kibabe, kwa sababu ukisikia nusu fainali ya kibabe ni nusu fainali ya kibabe kweli kweli. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga tuseme aishi mpaka ishe. Hii tumeikosa, maana ilikuwa kama ndo mtoano, tuseme mtoano. Hii tumeikosa mpaka hapa tumeikosa Federation, wewe unasema yenyewe kombe la shirikisho tumeikosa hii. Lakini sasa kuna kombe lingine la Golden Leaf, yani kwenye ligi ya mabingwa kule. Kwa hiyo Azam sasa kule nitakuwa kakaze kule. Kwa mpira nilioona mimi kama atakwenda kucheza hivyo hivyo na zidi watoto wa Mode, kwa wale wavunja kuni anaenda kufa mtoto wa Mode. Ila mimi naomba sana benchi la ufundi tulifanyie kazi kwenye wapi kule, twende tukatangaza. Mimi najua tukimuomba Zanzibar kule. Kwa tuangalie makosa madogo madogo yaliyofanyika, maana unajua mpira leo kwamba ilikuwa kurudisha, yani alikuwa ananipiga anarudisha, narudisha, yani anasema alikuwa anarudisha change, lakini kwenye dakika za mwishoni kabisa Azam FC ameshindwa kurudisha change, akasema hizi juice bwana zinauzwa bukubuku moja kwa moja. Kwa hiyo naweza nikasema kwanza tuwapongeze Azam FC yake wafunga madishi. Kwanza tumekutana wote magiant. Ukiangalia Ibenge I'm professional. Na ukiangalia Azam FC yeye mwenyewe ubingwa anautaka. Ni moja kati ya timu ambayo ina ushindani mkubwa kwelikweli sasa hivi. Hata uwekezaji wake ni mkubwa kwelikweli. Wewe unafikiri kumleta Ibenge si swala la kitoto hiyo. Wana wachezaji waliokuwa quality. Yaani hapa tulikutana wote magiant watupo. Lakini kama mtoto wa Mudi angeingia kwa Azam FC leo angekula hata saba hapo, kama unavyoona mpira wa leo. Kwamba ilikuwa ni kushambuliana. Amekupiga nimekupiga, nimekupiga nimenipiga. Kwa hiyo kwenye dakika za jioni kabisa imefanyika one mistake one goal. Kwa hiyo Baka naweza nikasema kwamba kwenye michezo utakaofuata kwenye nani kule kombe nini kwenye ligi kuu Tanzania bara itakaofanyika kule, maana sasa hivi watu wataanza kujadili kwa nini karudisha goli nini, ile inaitwa mistake one goal, si ni wana sije. Kwa hiyo kwenye mechi ya siku ya tarehe 24 tuna siku mbili, siku ya tatu tunaenda kukiputa kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo tunahakikisha tunaweka mipango thabiti kuelekea kwenye ligi kuu Tanzania bara kwamba tutagawana makombe. Kombe hili mimi nikiangalia Azam kama atacheza hivi hivi zidi afunga badi nani wale watoto wa Mode, mimi najua Azam sana kwenda kubeba mtoto wa Mode, ana wachezaji anavunja kuni yule kaka.
Miongoni mwa vitu ambavyo mliwacheka sana Simba Sports Club kipindi ambacho alifungwa na Azam FC ambayo ni under 20. Dhahiri na nyie leo mmefungwa na under 20 ambayo mliwazomea Simba Sports Club.
Bwana, mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, Azam FC ana under 20 kaka. Azam FC ana quality ya wachezaji kuanzia benchi la ufundi mpaka Sio under 20 baba, walikamilika wale kaka.
Leo sio under 20.
Wewe akina Feitoto, akina Kitambala, akina Lao, akina nani Kanuti, wewe unasema Baba leo alienea.
yule Twaribu. Lawi naye.
Lawi, wewe Lawi ni beki katili. Yani yule yani Lawi ni bonge la beki. Si ndio alikuwa nani beki Coastal Union kule. Kaka nani huyu nani Azam FC ana quality ya wachezaji kuanzia wachezaji benchi la ufundi mpaka uongozi wenyewe. Sasa ukija kulinganisha na watoto wa Mudi kule hamna wachezaji, kuna wavunja kuni. Sasa tutakwenda kushuhudia vita kati ya wafanyabiashara wa juisi Mweneji kwa Azam Energy. Sasa atakayezidisha sukari siku hiyo aenda kuja, lakini naomba Azam FC kwa mpira uliocheza leo, naomba hata hiyo kwenye mechi ya fainali ya tarehe 4 mimi naomba aenda kacheza, lakini asilete ukakana dada kule, maana Azam FC na watoto wa Mudi akikutana shamba la Bwana Eli mbuza unapipa na mfuniko anaenda kukutana kule. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tusiwe wanyonge tunapoelekea Zanzibar, tusiwe wanyonge, tumelikosa kombe hili, tuangalie kuna kombe lingine. Kweli kabisa kama mashabiki wa Yanga, mimi mwenyewe nitakuwa kwenye msafara kwenda Zanzibar kule kwenda kumuuliza mfunga madishi, umenifungaje fungaje wewe? Nitamuuliza umenipigaje pigaje kule na Mwanza kule. Baba, hii haishi mpaka wazungu wanaingiza lugha ya kuelekea mechi ya tarehe 24. No street not surrender. Tunakwenda kumwamba kule, tunakwenda kujiuliza tumetelezea wapi. Baba, kwanza katika maisha yako ndugu yangu, usije ukamkaba muuza visu. Sasa huyu mfunga nani mfunga madishi kashani mkaba muuza visu. Sasa katika pita pita zako wewe ule mkaba muuza visu. Sasa angalia katika pita pita zako unaweza ukashangaa siku kwa siku unakwenda kupita viwambazani mwa muuza visu. Sasa Azam FC mfunga madishi nikiwa kama rais wa haki wa Tanzania kamkaba muuza visu. Sasa anakwenda kupita kiwambazani lini hiyo? Tarehe 24 kule Zanzibar. Nitakachomfanya nitamdufua kweli kweli kaka. Kwa hiyo huyu atajuta kumkaba muuza visu. Kwa hiyo hili goma la tarehe 24 no street not surrender. Hii ya leo nakwambia daima mbele nyuma hii ngoma imeisha. Kwa hiyo no street not surrender. Tukutane visiwa vya Zanzibar baba. Sasa
Ni kweli mtoto halali na pesa. Young Africans ni mtoto, Azam FC ndo mwenye pesa.
Nimekwambia hapa leo goma hili sio la kitoto 120 baba, kama na wachezaji wavunja kuni watoboi. Ndio maana ukiangalia Azam FC wamelimwa kadi nyekundu pale. Lakini unaona bado wanaonyesha uwezo ule ule. Ndio hii ya kuwa na quality ya wachezaji wenye mapafu ya mbwa. Sio nielewana sio? Yaani hapa ndo angekuwa mtoto wa Mudi kala umeme pale. Yaani goma lote lingekatika pale. Lakini unaona Azam FC bado amekula umeme, amecheza pungufu. Lakini bado katutembezea kwamba kweli yeye dishi likiwa limeyumba na uwezo wa kufunga madishi vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema kabisa goma hili tulikuwa tunasema aishi mpaka aishi, naona goma hili limeisha. Huku tayari tushatoka, sasa tunaangalia kwenye ligi ya mabingwa, yani kombe la ligi kuu Tanzania bara. Mimi ndio bingwa mtetezi huku na kule kwenye ligi kuu bingwa mtetezi. Haiwezekani ninyang'anywe chenje zote, kuna chenje zingine zipo Zanzibar, yani kwenye ligi kuu Tanzania bara kaka. Hili goma no street not surrender, tukutane visiwani Zanzibar. Atajuta kumkaba muuza visu kaka, kaka. Sasa mko vizuri kaka.
Kadi nyekundu ya Yaro Diaby dakika ya 69 kuelekea dakika ya 70. Young Africans wameshindwa kukurupuka kwenye mikono ya Florent Ibenge. Hakika amedhihirisha ukubwa wake na profile yake kubwa kwenye ardhi ya Tanzania.
Yes.
Ibenge ni mkubwa kuliko Young Africans.
Yani ndio maana nimekwambia, unajua ukiwa na quality ya wachezaji na coach and professional unaweza mkalimwa kadi nyekundu hata wachezaji wawili, lakini kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji mko bora, yani unaweza usione mapungufu kama unavyomwona Azam FC yake mfunga madishi. Unajua kwenye mpira miguu wanakuambia mchezaji mmoja akipata injury, yani akipata kadi nyekundu, wanakuambia linakuwaga ni gap kubwa kwa kweli, lakini unaona Florent Ibenge bado wale yule kapata kadi nyekundu, lakini kaonyesha uwezo, yani uwezo ukajua Azam FC wanacheza akiwa pungufu. Kwa hiyo nimpongeze Azam FC mfunga madishi aka pamoja na Professor nani Florent Ibenge kwa kuwa amewalisha vitu fulani fulani hivi wachezaji. Kwa hiyo mimi napenda sana kuwapongeza Azam FC, yani niwape maua yao kwa walichokifanya kwenye nusu finali ya kombe la FA, lakini wanakuambia Goma liishi mpaka aishe. Tutakutana visiwani Zanzibar kwa watu tukamuulize amenipigaje pigaje hapa. Ila hii ya leo wanakuambia ishi mpaka aishe. No street not surrender. Tukutane visiwani Zanzibar tarehe 20. Siwezi kukosa makombe yote haka. Kwa sababu mimi ndio bingwa mtetezi huko.
Mimi nataka nimalize na hili kwa upande wako. Leo hii umchukue Simba Sports Club, umchukue Young Africans, umchukue na Azam FC. Kwa namna ulivyotazama mchezo wa hapo jana na mchezo wa leo, nani unampa garanti kubwa ya kuwa bingwa msimu huu wa CRDB Federation Cup? Lihali kuna Waswahili wanasema anayemtoa bingwa ndiyo bingwa.
Ewa. Nikiangalia kikosi walichokuwa nazo wale nani wale wavunja kuni watoto Mudi na Azam FC, mtoto Mudi anaenda kufa mapema tu, lakini mchezo wa Azam FC dhidi ya watoto Mudi haujawahi kutabirika. Lakini kama watakwenda kucheza kama walivyocheza leo tarehe 21, mtoto wa Mudi anaenda kufa. Kwa hiyo nikitabiri sasa kwa haraka haraka sasa kombe la Azam Federation, yani kombe la FA, kwanza bingwa mimi namuona kabisa mnamo tarehe 4 ni Azam FC AK mfunga madishi atakwenda kushiriki kombe la shirikisho, ila kwenye ligi kuu kule Tanzania bara kwenye kuhesabu pointi bingwa ni mimi. Yani hapa sasa tunakwenda kugawana kwamba Azam FC ndo bingwa wa kombe la shirikisho, mimi ndo bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu ukiangalia hata mchezo wa jana kwamba amekwenda kukutana mtu na dadake, wale Coastal Union na watoto Mudi, mtu na dadake, yani Asha na Ashura, Asha 4 Ashura 0. Kwa hiyo ukiangalia sasa vizuri vizuri hapo mnamo tarehe 4 kwenye fainali ya FA Azam FC anakwenda kukutana na yule shoga yake nani yule mtoto la Mudi, kwamba Azam FC anakwenda kumgaragaza mapema tu mtoto wa Mudi, ingawa sasa hao wawili wakikutana.
Anasemaga hii ni vita kali kati ya wafanyabiashara wawili wa juisi, Mo Energy kwa Azam Energy. Ila kama kweli Azam anataka kweli ubingwa na kama kweli anataka kushiriki kombe la shirikisho, akiweka nia na matumaini kama alivyocheza leo, toto la Muli linaenda kugaragazwa mapema, hana mpira kaka yule mfunga maji.
Shukrani sana.
Bwana, nikwambia ishi Naweza nikasema hivi, goma liishi mpaka ishe kaka.
Ila pole ndugu.
Unaambia
Mtoto wa Mudi inatosha. Mtoto wa Mudi nguvu unaipata wapi mtoto wa Mudi?
Maajabu huyu bwana.
Mtoto wa Mudi Unamwaga sera.
Ana maajabu huyo. Maajabu.
Ah, wewe una moyo.
Kakutana na Nenda kakutana.
Wewe una moyo. Yaani wewe umefungwa na nguvu leo.
Eh bwana, nimezishuhudia.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.